Ni Lulu Hassan mwenyewe ndo alikuja akasema kwamba wanalipwa sawasawa pamoja yeye na bwanake, unaona. Alafu mwanzo mwanzo alivyokuwa ameanza hii kazi za mambo na wanahabari, yeye pamoja na bwanake walikuwa wako na hii channel fulani yenye walikuwa wanafanya na walikuwa wanalipwa 5000 each kila yeye pamoja na Rashid Abdalla, like kila mtu alikuwa analipwa 5000 5000, unaona, tao tano tao tano. Lakini sasa after a while ile value yao ilivyokuwa imeendelea kuongezeka kwa industry, wakaja wakafika mpaka 60,000. Alafu ndo walipokuwa wameingia kwa Citizen TV ndio kila mtu alikuwa analipwa kama sasa sai, like right now wanakuwa wanalipwa above 550K Kenya shillings ama 500 and 550,000 Kenya shillings kila mwisho wa mwezi. Lulu Hassan analipwa hiyo do, like hiyo ni kama salary ambayo pia inapita zaidi ya hapo, na hii pesa anakuwa analipwa pale kwa Citizen TV because pia wamekaa pale for the longest period of time, unaona. Ambapo sasa net worth ya Lulu Hassan ni 80 million Kenya shillings, and hiyo imeconsist mambo na assets hizo kama pengine property, vehicles, magari, unaona. Alafu pia na businesses interest, yani because huyu madam ako na mabiashara tofauti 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 tu na wanahabari, like ako na mabiashara zenye anaendesha, unaona. Alafu sasa unapata yeye mwenyewe pia ako na hizo ma assets zenye anaown as of 2025, like from diverse income streams, na kwa hiyo ndo ni pesa yenye amemanage ku accumulate, yani, na bado inaendelea kuongezeka because bado anaendelea kutafuta hii do vizuri pale, yani akifanya tu hizi mahustle zake zingine zenye zinaendelea kwa maisha yake, unaona. Ambapo sasa unapata background ama career yake venye ilianza, ambaye anaitwa, her real name anaitwa Lulu Hassan ama tunasema ni Lulu Khadija Hassan. Bado hiyo ndio ni jina lake la ukweli because nickname huyo hakujipatia nickname, like hiyo ndo ni brand name na bado ndo ni jina lake la ukweli, ambapo unapata ni mtangazaji, like she's a Kenyan journalist ama tuseme ni news anchor yani, ama television producer. Unapata huyu ni mwanahabari, alafu pia yeye mwenyewe pia ni anakuwa na pia na hizo anaendelea anakuwa anatoa hizo mahabari, alafu pia ni bado ni producer because ako na hizi ako na brand company yake nyingine yenye inajiita Jiffy Pictures yenye inakuwa ina produce ma movie, ma telenovelas, unaona, ambao kuna kama vile vipindi kama vile ile ya Aziza, unaona, hizo mavipindi zenye zilikuwa hizo, sijui Zora, wako na hiyo company yenye walikuwa na produce hizi mavipindi, unaona. Alafu sasa unapata yeye mwenyewe like time akianza ilikuwa alianza like the early jobs alianzia pale kwa Radio Salam in Mombasa, ambayo ilikuwa ni kama part time newsreader, alikuwa anasoma tu mahabari pale kwa Radio Salam ambayo ilikuwa ni radio station ya kule Mombasa hivi. Alafu ndo after a while ndo akajipata ameingia kwa mambo na television sasa, mboni kuna mwanzo mwanzo alianza pale kwa Kenya Television Network ambayo ilikuwa ni KTN, then alikuwa ni kama Swahili news anchor, then after hapo ndo akaja akajoin in Citizen ambao sasa pale ndo alikuwa ni kama co-host pia pamoja na Rashid Abdalla. Alafu ndo after a while bado mpaka sasa hivi wanafanya tu the same same keep hiyo session yenye inaitwa Nipashe Weekend yenye unakuwa wanatoa hizo mahabari pale saa moja usiku. Alafu in 2016 yeye pamoja na bwanake ndo alikuja wakafound kampani yao ama hii production company yenye inajiita Jiffy Pictures, unaona, ambapo sasa ndo nimekwambia wana produce ma telenovelas, yani hizo mavipindi, ma movies za Kiswahili kama vile Maria, Zora, Aziza alafu na Huba. Hizo mavipindi hao ndo wanakuwa yani they are the co-producers, yani wale kama ma CEO wa hii company yenye inakuwa ina produce mavipindi, hao ndo walikuja wakafound kitu. So unapata pia yani Lulu Hassan amekuwa successful bana, over time amekuwa successful.